Marahaba, hujambo? Umeamkaje?
Salamu. Kaka, naona ndo naondoka.
Na? Naondoka.
Nilikuwa naomba hela ya kula. Haya, kazi njema.
Afu akija mtu yote kuniulizia, mwambie nimeenda kijiweni, sawa?
Haya. Imekacha tena hapa mchanga. Be.
Mambo.
Oh, afadhali nimekuona shemu.
Niambie.
Rafiki yako umemwona?
Isiaka. Sijamuona kwa kweli. Labda nitamkuta kijiweni kwa sababu toka asubuhi nimeenda kijiweni.
Ah, basi ukimwona mwambie namtafuta.
Nimemisi. Ndio kuchukua maji mwenyewe.
Eh.
Pendeza ni kwenye maji tu hivyo yani.
Shemu, naomba maneno yako. Uishi maneno.
Kiswahili. Basi sawa. Ah, poa. Asau. Haya.
Asante.
Mambo wewe.
Asante. Haya. Tena ni kwake ndo daktari, ampate bahalali.
Salama, karibu. Somoe. Somoe.
Wow, karibu.
Asante, naona unaosha vyombo.
Mwenzangu.
Za hapa.
Ni nzuri tu, karibu.
Asante.
Tupo.
Asante. Mume mwenzangu hajambo?
Hajambo.
Na mama?
Wote hawajambo.
Nzuri.
Karibu mama.
Asante shoga yangu. Sasa shoga yangu, mimi na matatizo ndio maana nimekuja kwako, naomba unisaidie.
Matatizo? Matatizo gani tena?
Yaani shoga yangu, yule mchumba wangu simuelewi hata kidogo. Yaani najuta kupeleka mali nyumbani. Najuta. Kwa nini nimeruhusu hicho kitu kitokee?
Kwani imekuwaje?
Sina maana marafiki zangu. Sina maana tena majirani zangu. Yaani naona kama dunia yote imenilemea. Yule sio mwanaume. Sio mwanaume kabisa, ni mnyama. Ni mnyama shoga yangu.
Sonia, usilie.
Mpaka analeta mahara zake ndani chumbani kwangu mimi. Katembea na rafiki yangu Shania. Katembea na Zaujati. Katembea na Kibao. Alafu yote sawa tu ametembea nao sikuumia. Nakutana nguo za kike tena za shoga yangu za ndani chumbani kwake. Oh. Ili nikija kabisa nizione, yaani ziko sasa juu ya kama nikifika tu nizione.
Hamna.
Kweli shoga yangu.
Pole, mimi nitaongea naye. Wala huna sababu ya kulia.
Inaniuma. Nampenda. Nampenda sana.
Najua.
Leo ananifanyia hivi.
Usilie shoga yangu, mimi nitaongea naye. Nitaongea na mume wangu tu, ataongea naye, atamuelesha kila kitu kitaisha. Wala huna sababu ya kulia.
Sawa shoga yangu. Jitahidi mwambie mume wako. Kama akishindikana napo basi.
Usijali, mimi naamini ataelewa. Nitaongea na mume wangu, ataongea naye, usijali atabadilika.
Basi sawa, mimi naenda, ila naomba unifikishie kwa mume wako. Akija unifikishie ujumbe wangu. Sawa.
Sawa, pole.
Ah, basi sawa.
Ah, mimi hata sikutoi mwenzangu.
Dada yake kitu gani? Afu wewe. Hiyo tabia huyu leo Johari, leo Amina, kesho kutwa sijui nani, nimechoka.
Kwani Johari amefanya nini? Au Amina amekuja amefanya nini hapa? Eh?
Nimeshachoka. Mimi sio mwenyekiti wala sio mtendaji hapa kukaa na amua kesi za watu. Leo sijui kaja mwanamke gani, kesho kutwa kaja mwanamke gani, nimechoka Isiaka.
Ah, dada. Kwani hadi majirani wote wasikie? Sio ongea taratibu tu, tunaongea tu sisi ndio tuliopo hapa uani.
Kwani hao waliokuja hapa walifanya kila mtu ajue? So kila mtu alikuwa amejaa hapa. Nishakwambia mimi nimechoka. Mimi sio mwenyekiti wa kukaa na kuona amua kesi za watu wala sio mtendaji. Michael, mshauri ndugu yako. Kama ndo kazi yenu kwa kijiweni, mnashauriana huo ujinga. Leo wanaleta wanawake humu, wanaleta wanawake, mwisho wa siku aje kuuana hapa.
Dada yaishe basi. Ah.
Sio yaishe. Sio yaishe Isiaka. Nimechoka na tabia zako. Mimi sio mwenyekiti wala sio mtendaji, nakwambia tena, wa kuamua kesi za watu. Tabia zako nimezichoka.
Dada njaa.
Ila mwanangu naona unazingua kweli.
Basi tuwasha chuma tuweze kijiweni.
Unazingua. Badilika bwana, angalia sasa mtakuja na njaa, dada mshachukia tayari.
Ah, tutakula kijiweni tuweze.
Unazingua mwanangu, nakwambia kwa unazingua.
Ngeza tuanze.
Kila siku utakuwa wewe bwana tu.
Tuagia basi.
Mapaulo. Mapaulo. Letee maji.
Sawa.
Na leo hujalalamika leo. Umeletea maji kila rahisi. Basi yanatoka mengi.
Sawa kwenda.
Ona wewe, kulingana na maji yako.
Wasiwasi wako tu.
Unajua pikipiki nimechafua. Kuna abiria nilimpata kanipeleka manguruweni huko nakwambia. Yaani pachafu kweli kweli.
Ndio changamoto zenyewe za kazi.
Na usimati nao ni muhimu, si unajua?
Ndio mimi napenda watu.
Kabisa.
Sema nini Papa Paulo?
Niambie.
Mimi Samona amenifuata hapa kulalamikia kuhusu tabia za rafiki yako Isiaka. Unajua Isiaka ana wanawake wengi. Kaja kunieleza hapa mwanamke wake. Anabadilisha wanawake tofauti tofauti kila wiki.
Ase. Unajua yule pale nimeshaambia sana kuhusu hilo swala. Aache, ashakuwa mtu mzima lakini asikii. Lakini sio shida. Mimi nitamwambia tena. Japo nishamwambia sana lakini pia nitamwambia. Kuhusu hilo hata usijali.
Kuja kuangalia dunia yenyewe hii. Ukiwa inaelekea mwisho, magonjwa yenyewe yako mengi.
Kweli kabisa. Maana dunia inapoelekea penyewe sio kuzuri. Siki mtoto atakuja kuchoka bure akamwacha afa kalaumu watu.
Sawa, itabidi tu uongee naye. Sasa mimi cha kunishangaza, mwanamke wake mwenyewe mzuri. Sasa sijui anafeli wapi.
Hiyo sio tatizo. Sio tatizo kwa mwanamke mzuri. Ila japo nimeongea naye kabla hapa, mimi nitamwambia tena na atakuja kuacha tu. Kwa sababu hata mwenyewe tabia yake sipendi.
Ukija kuangalia magonjwa yenyewe sasa hivi ni mengi.
Ni kweli.
Itabidi tu kae uongee naye umuelekeze.
Mimi nitaongea naye, shida yake ni moja, nataka mtoto ataje kumwacha afu aliye na watu. Kabisa yani. Sio napenda angaliaga hicho mke wangu. Ila mimi usijali nitaongea naye. Wewe unaniaminia? Mimi nitaongea naye.
Sawa, umuelekeze.
Tunaona dunia tunaelekea.
Tayari. Nani yuko wapi? Paulo. Ah, kamelala. Anakuwa kavivo katoto akajanalisi mimi kabisa. Muda wa kazi kanalala.
Sawa kwenda.
Niko chapu, kuna usijua kuna vitaalimu hapo chini hapo. Ndio niko na wazia hapo, ndio hapa nikienda kuna taalimu 3000 4000 hii.
Ndio ipo.
Napata.
Sawa, ila kikubwa ndio hicho. Kae na mwenzio mueleweshe.
Ah, hilo sijali mke wangu. Kwa kuhusu hilo, mimi nitamwambia tu. Na na imani ipo siku atakuja kuacha.
Haya, sawa. Wewe endelea hapo na shughuli.
Haina noma.
Jamii kamwangalie Paulo.
Poa poa.
Yaani mama wengine sijui wakoje. Kila siku asubuhi ukiamka una mara sijui unapalilia, mara sijui unapanda vinini. Lengo lako tu mpaka ufike huku kwetu. Hivyo mwanamke ukoje wewe? Hivyo mama wewe huoni haya? Eh? Huoni aibu kila siku unasogea kwenye mpaka tu wa kwetu.
Hivi we binti, unachokitafuta kwangu ni nini?
Sina ninachokitafuta. Ila kila siku kazi kukaa unachimba chimba unachimba chimba ili tu usogee tu uingie kwenye eneo letu. Unatafuta nini?
Endelea.
So niendelee wewe mwanamke wewe kuna kitu unachokitafuta, sio bure.
Maana
Maana kila siku kupalia, kila siku sio kupanda vinini, unapanda tu kwenye eneo letu.
naona umeongea sana. Sasa ukiwa mbali nimeamua sasa nikufuate karibu. Haya, utapika uchafu wako na utapika.
Wewe sio bure wewe, kuna kitu unachokitafuta hapa kwetu.
We binti, we binti, tambua wewe hapa ni mtoto tu. Usione mimi napanda panda hivi vitu nakaa napalilia nafanyaje. Mimi ni mtu mzima na akili. Huo mdomo wako uchunge na usirudie kuninyoshea kidole. Afu usipende kujibizana na mimi.
Nitaendelea kutapika. Wewe mwanamke wewe ni mchawi wewe.
Afu wewe binti wewe.
Hivi wewe mama,
Nini? Mbona vijana? Eh? Mwachie basi. Tatizo nini?
Hivi niwaulize nyie, mnachokitafuta kwangu hasa ni nini?
wewe mchawi.
Kuna nini hivi? Tatizo, kuna tatizo gani?
Huyu mama huyu sio bure, kuna kitu ambacho anakitafuta hapa kwetu. Kila siku anakaa anachimba chimba na chimba chimba na anasogea mpaka kwenye mpaka wetu, anatafuta nini?
Sikilizeni niwaambie, nyie ni watoto tu. Msioni mpaka nimefika hapa ninapanda, ninapalia, ninafanyaje, ninajitambua mimi ni mtu mzima kwenu. Mnachokitafuta kwangu mtakipata. Mimi si mchawi. Mnachokitafuta kwangu mtakipata.
Ndio nachotutishia leo sisi. Ndio sababu ya kukaa unakaa unachimba chimba, unapanda unavyovipanda, kumbe kuna vitu unazika.
Mtakipata.
Lakini sisi tushaweka hapo mpaka, wewe ndio kwa ulime hapo sehemu yako, sio wadi uje kwenye kiwanja chetu. Wewe unatafuta kitu gani? Mimi sijakuelewa ujue. Wewe tushakuwekea hapo mpaka, kila mtu atakuwa lime kwake. Kwa sababu gani kuja kwetu? Una tatizo gani lakini?
Wewe naona sasa nyie mnataka kunipanda kichwani. Sasa nataka niwaambie hivi, mnachokitafuta kwangu mtakipata, si muda mrefu.
Tutakipata mara ngapi? Tutakipata mara ngapi?
Ndo nawaambia naenda.
Alafu subiri, wewe ujue kila siku wewe ndio unakuwa mgomvi. Sisi tukufuate kwako, wewe ndio utufuata. Hivi una matatizo gani wewe mama? Eh? Una matatizo gani?
Sasa nahisi nyie
Alafu ujue mimi sikuogopi. Mimi sikuogopi. Yaani mimi sikuogopi. Sio kila siku nakuja kulima kwenye kiwanja chetu. Mimi sikuogopi. Lima kwako.
uniogopi, uniogopi, uniogopi.
Sikuogopi. Mimi sikuogopi. Sikuogopi kabisa. Yaani sio kila siku tunakufuata wewe.
Sikilizeni niwaambie, tambua hata mimi sikuogopi. Ndicho mlichokuwa mnakitafuta hicho.
Mama Rosi. Kaka. Kaka. Kaka.
Kaka. Kaka. Kaka. Kaka. Kaka. Kaka. Majani! Majani! Kaka. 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 Shogangu, nyanya ni hizi hizi.
Leo nyanya hamna.
Karoti.
Karoti hamna, zimepanda bei sasa hivi.
Shogangu jamani, ndo 200.
200.
Sasa napikaje mboga yangu bila karoti na hoho?
Chagua hizo hapo nyanya.
Nike basi hizi hapa. Na nyanya chungu. Nyanya chungu pia 200.
200.
Be.
Vipi?
Karibu.
Asante dada. Nyanya?
Kitunguu. Karibu.
Ndio zilizopo hizi hizi?
Leo nyanya hamna.
Za siku shogangu.
Nzuri shoga yangu. Nataka nyanya dada.
Haya.
Nyanya za leo.
Nyanya hamna.
Kuliko na nywele kitimtimu.
Shoga yangu nataka hapa nimekuja hapa gengeni kuchukua nyanya nikapika kigali changu niende saluni. Na si na kitunguu hicho mia eh?
100.
Kwa nini unajua kumuona Isiaka?
Isiaka ndo nani?
Somo, Isiaka anaumwa sana. Unashinda kuja kumuona mpenzi wako.
Kwa yaani shogangu mimi nikajua utakuja kuniambia Isiaka amekufa. Kumbe anaumwa, si afe.
Yaani unamwambia dua mpenzi wako afe. Hivi mimi ningefikiria hata ungeniuliza anaumwa nini au nini kinachomsibu. Unataka afe?
Nipoteze muda wangu nauliza anaumwa nini? Wa madem zake hawaji kumuona. Mahawala zake wanaenda naye bendi, wanaenda naye wapi, hawajaja kumuona.
Ba.
Mpaka mimi nipoteze muda wangu nishindwe kula nikaninepa nikamuone yeye.
Hapana, unakosea. Kiukweli unakosea. Yule ni mtu wako, sawa? Inatakiwa uje. Usiangalie alifanya nini, eti alikuwa na watu wangapi. Haileti maana. Wewe cha msingi uje kumuona, anaumwa mwenzio.
Anaumwa nini?
Somoi, Isiaka atakuwa amelogwa. Na aliyomfanya hivyo atakuwa jirani yake yule ambaye anagombana naye mipaka.
Wewe, kwa amelogwa.
Nafikiri huyo jirani yake amemkosa dada yake. Akamloga yeye.
Kwa kumbe amelogwa. Sasa kama amelogwa, kwani hajamalizia kabisa akamuua?
Au usiseme hivyo bana. Usiseme hivyo na wala usiombe dua hiyo. Hebu rudishe moyo wako nyuma. Yule ni mtu wako. Ha?
Ashuke mtu achane na hizo mada twende. Kwanza leo nataka nikapike. Tunajua leo tuna taalimu. Alafu sijaenda sipijapeka kijora changu kwa fundi.
Leo kuna taalimu sawa, lakini uje muone Isiaka.
Siji. Bye bye.
Haya, karibuni.
Haya. Yeye anakwambia akitaka afe, akitaka fanya, tunajua mwenye mashetani yake. Kaka, mimi wa nini kaaba kama yule mmoja.
Sema niambie.
So kwema.
Wewe shemu, wewe unaamini kabisa Isiaka anakusaliti.
Anisachi ndio shem. Kwa mimi na tofauti gani na wanawake wengine? Kwa nini anifanyia hivyo? Eh? Yaani ameona haitoshi mpaka ndani, chumbani kwake analeta wanawake kweli shem.
Yaani Isiaka anakupenda kichwa kuuma. Zile nguo ni za demu wa rafiki yake.
Sasa mwezi iko chumbani kwake.
Mimi sijui zimefikaje. Lakini unajua yule mwanamke ni demu wa Chibi. Yule shemeji yetu.
Kweli?
Kweli kabisa shemu. Sasa mimi nikudanganya, ngoja kwanza swali. Wewe uniamini mimi?
Nakuamini.
Sasa kwa nini nikwambie uongo?
Kwa ananipenda.
Yaani anakupenda Isiaka. Yeah. Isiaka anakupenda sana shemu. Tena sasa yani akaka kijioni pale, sio kujisifia sifia. Wewe una demu mnene, lele lele, kwenda karudi. Anakupenda. Sema tu shemu wewe, umuamini mwenzako.
Namwamini sema tu yeye ndo anakuwa na mambo mengi.
Isiaka anakupenda bwana. Kweli wewe umpenda.
Nampenda lakini ananisaliti.
Sasa unazidi kumpenda mtu asiyokupenda. Kama nyinyi mnapendana. Eh? Shemu mwenyewe huyo.
Asante.
Yule anakupenda bwana. Sema tu shemu nini?
Punguza wivu na wewe bwana.
Ndo
Hamna.
ananichiti.
Wala kuchiti, kuchitiji sasa kwa mfano. Anaanzaje kuchiti wewe? Mwenyewe kama mama ni aje.
Kwaje? Mambo fresh.
Nilikuwa naongea na shevu hapa.
Mambo?
Poa, si rafiki yako kusema ananisaliti.
Hamna.
Sasa zile nguo zimetoka wapi kama ana mambo mengi?
Asiwe pa kwambie.
Alikuwa si kwa rafiki yangu, nimemwacha rafiki yangu juzi hapa.
Mimi namwambia ulimwacha rafiki yako Chidi anakataa.
Sasa mimi naweza kumsaliti kweli? Wakati mimi nampenda.
Simjibu.
Naomba nisamehe. Mimi nikajua labda ni mwanamke wako.
Wewe na wewe. Mtoto sasa.
Ai siaka. Hela kubali ya babu.
Na mimi naomba unielewe ninachokwambia. Tujaribu na upande wa pili tuangalie inakuwaje. Kwa sababu mwisho wa siku kwa Mungu umeshampeleka sawa, lakini bado hali yake haijakaa sawa. Mimi naomba unielewe.
Mimi naona bora endelee na tiba huko huko tu. Kwa maana kila kitu kinatokana na Mwenyezi Mungu.
Sawa, mimi sikatai. Lakini kitu kimoja, kuna tiba za aina mbili. Sawa. Ipo tiba ambayo sasa hivi ambayo unaitumia ambayo tayari hajampa afadhali. Tujaribu na tiba upande wa pili. Twende hospitali tukampimishe. Pengine kuna tatizo lingine ambalo tulifahamu ambao kwa waganga wa kienyeji hawezi kulijua. Na kingine kitu kimoja dada ujue, mganga wa kienyeji kila utakapompeleka mgonjwa wako lazima uwe na hela. Mwisho wa siku utaambiwa na mizimu, mizimu imetoa wapi? Au ni hapa nyumbani kuna mtu mwenye mizimu?
Mimi na imani ipo siku tu. Lakini tiba au hizo dawa anazotumia zinatokana na damu ya mtu. Anaweza kaa sawa tu endapo Mwenyezi Mungu atakapomnyoshea rehema, zitamsaidia.
Ase, dada mimi sikupingi kabisa. Lakini tambua kitu kimoja, tukimpeleka hospitali huwezi jua, pengine ni malaria, mauti, sawa? Tumpeleka hospitali kule akapata dawa, bado ataendelea kutumia dawa zingine ambazo anazitumia sasa hivi. Kule ni kwenda tu kujithibitisha, pengine mbali na ambayo unafikiria wewe, hakuna lingine tena. Mimi dadangu nikubalie. Sababu kila jambo ndio analipanga Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu huyo huyo hawezi kukufumbulia kila kitu, lazima upambane kujua tatizo. Naomba kesho siku tuende kwa daktari tuonane naye, amfanyie vipimo. Mimi na hofu na pengine tatizo la kifua au pengine magonjwa ya milipuko ambayo yamezuka sasa hivi.
Sawa. Siko mbali sana na mawazo yako. Tutaenda kwa hospitali kesho tukajaribu.
Nafurahi kusikia dada yangu. Na kwa kuwa tayari tumeshakubaliana sasa, mimi nafikiri kuna kazi nyumbani nitakuwa nikaimalizie. Kwa hiyo naomba niende nikaimalizie hiyo kazi ili kesho asubuhi mapema niamkie hapa twende tumpeleke hospitali. Tuwahi foleni.
Haya, mimi niko hapa tunakusubiri.
Poa mzee. Kesho basi.
Haina maneno baba.
Kesho. Tutakuwa sawa tu, si unajua tena. Maana kijana amekumisi.
Haina maneno.
Basi unajua ndo mzee ashoboka, wauni, inakuwa shida. Baadaye basi mzee.
Kwa makini uko barabarani.
Utawasalimia huko.
Ah dada.
Taratibu mzee.
Haina noma bwana.
Poa.
Mbona unacheka?
Nimefurahi.
Habari za
Ni nzuri tu za huko tokako.
kwa nitokapo bwana, sio mbaya sana wala sio nzuri sana. Huko bwana imekuwa mtihani. Dada yake amegoma kabisa kumpeleka hospitali. Yaani yeye anachoshikilia zaidi anataka tuende kwa mganga. Kabisa. Masuala ya hospitali kakataa kabisa, hataki kumpeleka hospitali. Mimi nimejaribu kuongea kadri nilivyoweza. Nimeongea naye kabisa. Yaani kinachonichanganya zaidi mimi kichwani mwangu.
Ndio.
Yaani ni imani yao wanawaza kwamba karogwa na yule jirani yao pale.
Hey, jamani.
Yaani hapa ni hatari.
Kwa hiyo mmefikia wapi?
Lakini nimejaribu kujitahidi kadri niwezavyo. Nimejaribu kuongea naye vizuri. Kwa hatua ya mwisho kanielewa. Na inawezekana kesho asubuhi tukaenda hospitali. Umeona? Sasa nimemwambia hivi, inawezekana ikawa ni malaria tu ambayo swala inakuwa ni ndogo tu haraka likaja kuisha. Kuliko kuwaza vitu vinakuwa vipo. Umeona mke wangu? Na kinacho kingine watu wa Kigoma sisi tuna imani za ajabu kabisa. Yaani kitu ndio kitokea tu tunawaza kabisa masuala ya ushirikina. Wakati pengine inakuwa sio.
Ila afadhali hapo mlipofikia ni pazuri.
Hapo penyewe panatema tumaini.
Ni bora mumpeleke hospitali ili akajue afya yake.
Tutaenda kesho mke wangu.
Basi sawa.
Acha sasa kujikunja kunja mikono.
Ka bana.
Alafu njaa.
Ah, tangulia huko nakuja.
Usichelewe sasa, afu tutarekebishia hapo ni unajua.
Nakuja sasa hivi chapu tu.
Wala hii bwana bwana.
Nakuja.
Kaka Michael
Naam.
pamoja na Ifi, nimewaita hapa leo kwa sababu ya hali ya kaka. Afya yake inazidi kuzorota kwa sababu tangu tutoke hospitali hataki kutumia dawa.
Hebu labda niulize kitu. Tangu tulipotoka hospitali mpaka sasa, ina maana hajameza kidonge hata kimoja?
Hataki kabisa.
Ah, si hatari. Siaka. Naam. Mbona naomba unisikize kitu. Unajua hali ambayo ulionayo wewe kuitaraji kuwa nayo. Na unaposhindwa kumeza dawa, unamfanya mpaka dada yetu anakuwa katika hali ngumu. Mwisho wa siku utamfanya naye ashindwe kufanya shughuli zake. Wewe ni mtu mzima.
Kwa nini usitumie dawa? Natambua kwamba hali ambayo ulionayo wewe hukuitaka. Wapo watu wengi wanaishi maisha na hiyo hali wanayo, lakini huwezi kuwatambua kwa kuwatazama. Wanakunywa dawa, wanafuata masharti yao vizuri na wanaishi. Siaka, sikia nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Mimi na wewe tuna miaka mingi sana tunafahamiana. Lakini kitu usichokijua, mimi na mke wangu sisi ni waathirika wa muda mrefu sana.
Labda nikushauri kitu Shema. Sisi wenyewe tulipitia changamoto kama hizo, lakini mwisho wa siku tulikubali matokeo na mpaka sasa hivi tuko vizuri na tunafuata maelekezo ya daktari kama tulivyoelekezwa. Mpaka sasa tunaishi vizuri pamoja na mtoto wetu.
Siaka, hutakiwi kukataa ninachokwambia. Hebu angalia afya yangu Michael, mbona niko vizuri. Mtazame Paulo, hana shida yoyote ile. Na bahati iliyo nzuri wala hana hata maambukizi hana huyo. Kwa sababu tulifuata ratibu, tukafuata ushauri, mtoto wetu hana maambukizo aina yote yale ya virusi vya ukimwi. Tuna furaha na mke wangu, tunaishi vizuri. Nafikiri unaonaga mwenyewe nikiwa kijiweni, mbona nakuwa naamshamsha kama kawaida tu. Huwezi kujua kama na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo nakuomba rafiki yangu, tumia dawa.
Nitajitahidi kumeza.
Naomba utumie rafiki yangu. Afya yako ni muhimu kwetu. Tunakuhitaji. Tena sio kidogo, tunakuhitaji kweli kabisa. Tumia dawa rafiki yangu.